Kupitia akaunti ya Instagram ya hitmaker wa nyimbo ya Latifa, nyimbo ya Si Uliniambia, of course ukirudisha miaka nyuma utakuwa unamkumbuka mmoja kati ya wakongwe ambao walifanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava. Nikizungumzia waasisi na wazungumzia watu wengi sana, lakini nikizungumzia watu ambao walifanya vizuri sana katika muziki kuanzia miaka 2000 na walikuja kutambulika na jamii ikaamini katika thamani ya vipaji vyao, basi namzungumzia mtu anayefahamika kama MB Dogg ambaye kwenye akaunti yake ya Instagram anaitwa mbdogg hashtag master. Sasa siku ya leo ameweza kuandika moja kati ya ujumbe ambao umeonyesha kwamba akilalamika kwamba hanufaiki na muziki wake, na hii imekuwa ni kwa wasanii wengi sana duniani baada ya kuweza kufanya kazi kwa muda mrefu na baadaye uthamini wao wa kazi zao umekuwa ni mdogo sana, mpaka wamefikia hatua ya kuingia katika media na kuanza kulalamika juu ya kazi zao, kile ambacho wanatendewa. Sasa MB Dogg kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba anawashukuru sana mashabiki, sababu bila nyinyi mimi nisingekuwepo. Pia naishukuru sana familia ya Tip Top Connection, akiwepo bosi wangu marehemu Abdul Bonge, Mungu amlaze roho yake mahala pema peponi, kwani wewe ndio ulinifanya nikatambulika kwenye ulimwengu wa sanaa ya muziki duniani. Jina langu limetokana na makuzi mazuri kutoka kwa viongozi wangu wa Tip Top, Madi au Ahmad Ali. Kwa kipindi cha miaka ya 2000 nilikuwa kijana mdogo sana. Sifa kwa familia ya Abdul Bonge, rest in peace. Nasikitika sana kukukosa Abdul, naamini ungekuwa hai usingekubali kuona haya ninayopitia kwa machungu na ukatili wa hali ya juu. Japo mnapoishi pamoja hamkosi kupishana. Naamini tulisameana na kuendelea kushirikiana kwa shida na raha. Niliamua kuondoka mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote ndani ya chama kubwa la Tip Top Connection, na hii ni baada ya kuona ahadi ambazo niliahidiwa kutotekelezwa kwa kipindi kirefu. Moja ya ahadi ni kuhusu mauzo ya albamu yangu ya kwanza inayofahamika kama Si Uliniambia kutonifikia mikononi. Ahadi zilikuwa ni nyingi sana, nisingeweza kuziandika zote hapa, bati nilichokuwa nakipata kwenye matamasha nilikuwa nikigawana sawa kwa sawa na kampuni nzima ya Tip Top Connection kwa kipindi hicho, na niliamini ni fadhila zangu kwa Abdul kutumia muda na pesa zako kunipeleka studio na kujali kipaji changu. Naamini japo kilichoingia kilikuwa zaidi ya kile kilichoweza kutumika, na ndiyo maana niliweza kugawana na watu wote waliohusika kuijenga Tip Top Connection. Nina mengi ya kuongea, lakini wacha niishie hapo kwa leo. Bati niliamua kuwa msanii wa kujitegemea toka mwaka 2007 mwishoni na kufanikiwa kurekodi albamu ya pili inayofahamika kama Akili Yangu na kuipeleka sokoni na kutoa single ya kwanza kwa jina la Natamani. Hapo ndipo nilipoanza kukutana na changamoto ambazo mpaka leo ndiyo zimenifanya kufika hapa nilipo. Vita kubwa ilianzia hapo kwa nyimbo zangu mpya kuzuiwa kupigwa kwenye media zote na kuzuia harakati zangu kama msanii wa kujitegemea. Ilibidi nihamishie promotion na nyimbo zangu kwenda nchini Kenya na kushika kasi, hatimaye ikaja kushika na Bongo. Nashukuru timu yangu ya kipindi hicho haikuweza kukubali kuona nashindwa. Thanks, akaweza kuweka hashtag Boka. Mambo ni mengi yalitokea, vita ilikuwa ni kali mno mpaka nikaamua kuondoka nchini na kwenda kutafuta maisha nje Ujerumani mwaka 2012. Lakini hakuweza kuishia hapo, akaweza kuposti posti nyingine ambayo aliweza kuandika kwamba lakini hata niliporudi mwaka 2015 na kuwa chini ya QS J Muhonda, vita bado iliendelea. Nia ni kunipoteza kabisa kwenye muziki wa kizazi kipya. Mwaka 2020 kurudi tena kwenye muziki, lakini bado nikakutana na changamoto ngumu zaidi. Nyimbo zangu kuuzwa kwenye majukwaa ya kidigitali bila ridhaa yangu, na nimewatafuta wahusika lakini bado hawaonyeshi ushirikiano wowote.
Ni takribani mwaka sasa wananikimbia kwa ahadi za uongo ambazo haziwezi kutekelezeka. Nimeamua kutumia busara miezi yote hiyo kwa kutaka suluhu kwa amani, lakini hawaonyeshi dalili ya kujali chochote. Nimepita kwenye mamlaka husika COSOTA na kujaribu kukaa nao mezani, lakini bado wanaleta dharau sana. Roho inaniuma sana na ubunifu wangu kuwekwa madukani na kisha watu wengine kunufaika bila mimi kujua wala kunijali chochote. Nimeheshimu majina na brandi kubwa, lakini bado naonekana na njaa na nimefeli kwenye muziki, lakini napata wakati mgumu sana. Siwezi kutoa nyimbo mpya kwa sasa sababu ya hao. Akaweza kuweka hashtag maharami. Of course nadhani aliweza kutaka kuandika maharamia. Naiomba wizara husika na wadau husika wa sanaa kusimamia haki za wasanii bila kujali majina na ukubwa au thamani ya msanii. Hii inatutesa sana wasanii tuliotangulia. Sheria za ukiukwaji za haki miliki zipo na zifuatwe, na iwe fundisho kwa wadau na wasanii pia kuwa makini majina yao kutumika vibaya. Akaweza kuweka hashtag mapenzi kitu gani, akamtagi Innocent Bashungwa, Dr. Abbas, akawatagi COSOTA Tanzania, akawatagi Wizara ya Habari Tanzania, akaweza kumalizia kwa kumtagi ABC Katone. Sasa huyu waziri wa habari Dr. Abbas ameweza kuisoma posti hiyo na kuandika kwamba nimesoma hii posti, hebu tuwasiliane tujue tatizo hili kwa kina na kuona namna ya kukusaidia. Usikate tamaa, wewe una kipaji, kilinde, kitetee, sanaa inaendelea kukuhitaji. Sasa katika hicho ambacho ameweza kulalamika, kuna watu wameweza kucomment, lakini kitu ambacho nimeweza kukifahamu mpaka sasa, MB Dogg kitu ambacho analalamika ni kuhusiana na ishu za hati miliki. Katika kitu ambacho ameweza kukiposti, kuna picha ambayo ameweza kuposti. Katika hiyo picha imeonyesha kwamba nyimbo yake ambayo alitoa kipindi hicho inayoitwa Mapenzi Kitu Gani aliyomshirikisha Cheleamani, msanii mkongwe huyo pia, imeweza kuwa blocked. Na nani ambaye ameweza kuiblock ndio swali kubwa ambalo unatakiwa kujiuliza. Sasa katika haki miliki za MB Dogg imeweza kuonekana Diamond Platnumz anahusika moja kwa moja, ambapo katika hiyo screen capture ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram inaonyesha kwamba kazi yake hiyo ya kipindi hicho aliyoitoaga inayoitwa Mapenzi Kitu Gani. Na of course ukirudi nyuma kipindi hicho, kipindi cha miaka 2000 ni kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa hajatoka na alikuwa hana nafasi ya kufahamika kama kipindi ambacho wakina MB Dogg waliweza kunyenyuka na waliweza kunyenyuka haswa. Sasa hiyo kazi yake inaonyesha kwamba imekuwa blocked, na huyu aliyeweza kuclaim hiyo copyright ni hawa jamaa wanaoitwa Ziiki Media wa huko South Africa, ambapo nani ameweza kuiclaim ni huyu ambaye anaonekana Nasibu Abdul Juma Isaac aka Diamond Platnumz, ambaye ndiye ameonekana kumiliki kazi ya MB Dogg. Sasa MB Dogg hakuweza kuishia kuposti hivyo, aliweza kuposti mapenzi kitu gani na kuonesha ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika, kumuonesha yule ambaye anamiliki nyimbo hiyo ni nani ambaye anamiliki nyimbo hiyo. Katika hiyo nyimbo ya Kitu Gani ambayo imeweza kufutwa katika mtandao wa YouTube, imeonekana kwamba ni nyimbo ambayo ipo katika album inamilikiwa na msanii anayefahamika kama Diamond, ambaye kompoza huyo wa hiyo nyimbo ni Diamond Platnumz, ama mtu aliyeweza kuitoa nyimbo hiyo ni huyu huyu Diamond Platnumz. Na nyimbo hiyo ipo katika lebo ya Diamond Platnumz inayofahamika kama Nasibu Abdul Juma Isaac Diamond, ambapo imekuwa worldwide, imesambaa na iliweza kutoka kipindi hicho. Sasa kitu ambacho mimi nimeshindwa kukielewa ni hicho hapo, na nimejaribu kuwasiliana na MB Dogg of course, kwa sasa ameniambia anafanya utaratibu wa kuweza kufanya hizi interviews ambazo tutakuwa live, tutafanya exclusive. Kuna mengi sana ambayo utayafahamu kuhusiana na nini kilichoweza kutokea, nini hatima ya muziki wa MB Dogg, imekuwaje mpaka Diamond Platnumz ameweza kuhusishwa hapa katika hiyo issue ya umiliki wa nyimbo ya Kitu Gani.
Ama mapenzi kitu gani? Still MB Dogg kipindi hicho ambacho anatoa nyimbo hizi Diamond Platnumz alikuwa hajulikani na wala alikuwa hajaweza kuingia mjini. Bana, maisha yana tafsiri kubwa sana, na ukitaka kuishi vizuri na binadamu waishi nao vile ambavyo wanataka, lakini wakitaka kukupanda kichwani ndo unaweza ukajikuta unafikia huku. MB Dogg hajaandika kwa ubaya, imeonekana amefanya uvumilivu kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana ukifuatilia katika hiyo posti aliyoweza kuiposti ni kwamba ameheshimu brandi zao, amewaheshimu katika majina yao, lakini amekuta kwa sasa imekuwa ni too much, wameshindwa kumuelewa na wameonesha dharau, mpaka waziri ameweza kuingilia kati kwamba yupo tayari kumsaidia na wajaribu kuwasiliana. Tujue nini ambacho kitaweza kutokea hapo mbeleni. Nini maoni yako? Lakini endelea kusubiri, tutafanya interview exclusive, tutazungumza mengi sana na mtu mzima MB Dogg. Kuna mengi sana ambayo utayafahamu, lakini endelea kuwa karibu nasi, kuna mengi sana ambayo tutakuwa tunakujuza hapa hapa direct. Cha msingi ni wewe kutizama chini ya video hii sehemu iliyoandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you, tunaamini katika muda wako. Bye bye, enjoy.